Umekuja na Biblia yako, fungua kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 23. Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 23. Mungu pamoja na sisi. Baba Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Asubuhi ya leo tumekuja mahali hapa tukiwa hatuna ajenda nyingine zaidi ya kukuabudu na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, sema na maisha yetu, sema na kila nafsi iliyo mahali hapa sawa sawa na ufahamu wake, katika jina la Yesu, amen. Kama unaandika, naomba uandike thamani ya uwepo wa Mungu ndani yangu. Thamani ya uwepo wa Mungu. Ama unaweza ukaandika nguvu ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 23, inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Na si tu anatupenda, lakini Mungu anatuwaza. Mungu anatuwaza. Wewe upo kwenye mawazo ya Mungu. Yeremia 29 na mstari wa 11 inasema, anatuwazia mawazo yaliyo nini? Yaliyo mema. Na Mungu kwa lile pendo lake amedhamiria kukaa na mwanadamu, kukaa ndani ya mwanadamu. Kabla Mungu hajakaa ndani ya mtu, alikuwa bado yuko pamoja na mtu. Ukisoma Biblia kuanzia mwanzo, utamwona Mungu akiwa Eden, utamwona Mungu akiwa pamoja na Ibrahim, utamwona Mungu akiwa pamoja na watu wake. Lakini akaamua kukaa ndani yetu ili yale makosa yasijirudie. Yeye anakaa ndani yetu kiwango cha kwamba ukiamua ni Mungu ameamua, kwa sababu anakaa ndani yako. Kilicho ndani ya mtu ndicho kinaongoza maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 22. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 22. Naomba tusome ambao tumefika. Ehe. Kutoka sura ya 29 mstari wa 45 mpaka wa 46. Yohana sura ya 14 na mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameamua kufanya makao yake ndani ya mtu. Haleluya. Thamani ya uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu ni kubwa mno. Kuna maisha mtu hawezi kuyafikia kama hatembei na uwepo wa Mungu. Kuna nguvu mtu hawezi kuwa nazo kama ndani yake hakuna uwepo wa Mungu. Kuna ujasiri mtu hawezi kuwa nao kama hana uwepo wa Mungu. Mungu ama uwepo wake si wa kuingia na kutoka. Kabla Mungu hajakaa ndani yetu, watu walikuwa wanaingia uweponi na kutoka. Lakini sisi tunapokuja kanisani, tunakuja kwenye fellowship. Tunakuja, Baba anasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Lakini sisi tunapotoka kanisani hatutoki kwenye uwepo wa Mungu.
Kwa sababu Yesu alizaliwa ili akae ndani ya mtu. Biblia inasema anazaliwa mtoto ataitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Uwepo wa Mungu ndani yako ni wa thamani kubwa. Haleluya. Mungu kuwa na mwanadamu si jambo dogo. Mungu kuwa na mwanadamu si jambo dogo. Zaburi sura ya 51 na mstari wa 11. Zaburi sura ya 51 na mstari wa 11. Ukisoma Biblia, watu wa zamani walitambua thamani ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Thamani ya uwepo wa Mungu. Unapokuja kanisani, kwa sababu Mungu anasema anakaa ndani yetu na katikati yetu anatembea. Unapokuja kanisani, hata kama kuna vitu vilikuwa vinakuvuruga, ukiruhusu ile atmosphere, unapoingia tu hapa, kile kitu chao kinakosa nguvu. Ule uwepo wa Mungu ule unaanza kuinua moyo wako, unaanza kuona unaweza. Kuna namna unapokuwa kanisani, ukiambiwa kitu kinawezekana, unaona kinawezekana kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Ili unapotoka uendelee kuona inawezekana, unahitaji uwepo wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 51 na mstari wa 11.
Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Daudi anasema usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Samuel wa kwanza 16 na mstari wa 13 mpaka 14. Daudi alijua hakuna Daudi bila uwepo wa Mungu. Daudi alikuwa anaogopa sana kukosa uwepo wa Mungu, kwa sababu Daudi anajua kilichotokea kwa Sauli. Daudi anajua Mungu akiwa hayupo na mtu inakuwaje. Watu wa zamani walikuwa wanajua siri ya kuweza kwenye maisha ni uwepo wa Mungu. Walikuwa wanalala na kupata usingizi wakijua Mungu yuko na mimi. Haleluya. Nasema haleluya. Na Daudi alikuwa ana ufunuo, watu wakawa walikuwa wana ufunuo ambao sisi tunao. Sawa sawa na Yohana 6:37. Tusome kwanza hiyo Samuel wa kwanza 16 13 mpaka 14.
Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
Sawa. Sawa.
Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka, akaenda zake Rama.
Bwana Yesu asifiwe. Umefika mstari wa 40 wa 14.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kale walikuwa hawana ufunuo kamili na walikuwa hawana ahadi ambayo sisi tunayo ya Mungu kukaa ndani yetu. Utasoma Yohana 6:37. Yohana 6:37. Lakini bado waliogopa. Daudi anaogopa, sio kwamba analilia sijui fedha, analilia cheo, analilia uwepo. Anaenda anamwambia Mungu, usiniondolee roho wako, anamwambia usinitenge na uso wako, kwa sababu hakuna kitu ninaweza bila uwepo wa Mungu. Nisikilize, nyimbo ikiimbwa bila uwepo wa Mungu inachosha. Uwepo wa Mungu ni wa thamani, tunautaka. Hakuna mambo ya kiungu bila uwepo wake, kwa sababu uwepo wake unakuja na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maisha ya wokovu yanachosha pale ambapo huna uwepo wa Mungu. Kuna wakati unatembea unajiona kabisa mbona kama nimekauka. Sio kama umekauka hauna una kiu, hapana. Unajua umeokoka, ila unajua kabisa ya kwamba siwezi kuamuru hata sisimizi afanye chochote. Kwa sababu kuomba bila uwepo wa Mungu ni kuzungumza na kitanda chako. Haleluya. Samuel wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 17 mpaka 18. Nataka tuangalie uthamani wa uwepo wa Mungu ambao baba zetu waliuangalia na kuuthamini. Zamani Mungu alikuwa anakaa kwenye sanduku la agano. Hilo sanduku la agano lilikuwa lina thamani, lina thamani kubwa.
Kwa sababu ndani ya sanduku la agano Mungu alikuwa anakaa humo. Daudi wakati amekuwa mfalme, alipoona sanduku la agano linaingia, alianza kucheza, anashangilia uwepo wa Mungu, kwa sababu kati ya mtu alikuwa anaelewa nini maana ya uwepo wa Mungu ni Daudi. Daudi ndio kijana alikuwa anamwambia Mungu, nafsi yangu inakutamani, moyo wangu unakuonea shauku, niamkapo asubuhi na mapema nishibishe. Biblia inasema nishibishe na uso wako. Tafsiri nyingine inasema nishibishe na uwepo wako. Daudi alikuwa anashinda kila vita kwa sababu ya Mungu. Alikuwa anaonekana anaweza kwa sababu ya Mungu. Na Mungu alikuwa hakai ndani. Mungu alikuwa anakaa juu yao, nje yao, lakini majira haya Mungu anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Samuel wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 17 mpaka 18, naomba tusome.
Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti.
Sawa.
Tena watu wengi sana wameuawa. Hata na wanawako wawili, Hofni na Fineasi, wamekufa pia.
Sawa.
Na sanduku la Mungu limetwaliwa. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Maana alikuwa mzee, tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40.
Bwana Yesu asifiwe. Samuel anaambiwa watoto wako wawili wamekufa. Yamkini ilimshtua, lakini haikumshtua sana. Walipomwambia sanduku limechukuliwa na Wafilisti, Samuel alishtuka akadondoka. Bible inasema alikuwa mzito, kwa hiyo alipoanguka hivi shingo ikafanyaje? Kwa sababu Samuel anajua sisi kuna vita gani tunaweza bila uwepo wa Mungu. Ni nini tutapigwa? Hatutaweza bila uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viwango vya utukufu wa Mungu hauwezi kuviona kama uwepo wa Mungu unakutana nao kanisani. Hauwezi kuviona. Lazima uwepo wa Mungu wewe ndani yako iwe ndio madhabahu, kwa sababu Mungu amedhamiria kukaa ndani yako. Kama watu walikuwa wanaona ya kwamba siku haiwezi kuisha bila uwepo wa Mungu, hata majira haya lazima ifike mahali unaona kabisa ndani yako hamna ile nguvu ya Mungu, unaacha kila kitu mpaka upate nguvu. Unaacha kila kitu mpaka upate nguvu. Lakini leo mtu anaweza akaimba bila uwepo wa Mungu. Hakuna nyimbo yenye nguvu kama wewe hauna nguvu. Haipo. Daudi alikuwa anapiga kinubi. Is it kinubi? Yes. Lakini kile kinubi kilikuwa kina nguvu ya kuweza kuondoa roho mbaya ndani ya Sauli. Kile kinubi haikuwa mpiga vyombo. Watu wa Mungu tumeelewana? Hakuwa mpiga vyombo kwamba anapiga tu vyombo. Alikuwa akipiga kinubi, ile roho chafu inatoka. Kinubi hajasema kwa jina la Yesu, hajaombea, anapiga tu. Mfalme alikuwa na roho mbaya, inaondoka, inaondoka. Kwa sababu wakati anapiga kile kinubi kinatoka na nguvu ya Mungu. Kinatoka na nguvu ya Mungu. Kuna siku moja hapa, mimi nilikuwa nimechelewa. Kijana mmoja alikuwa anapiga solo, nilisikia, nilihadisiwa. Yaani praise wenyewe walishuka chini kuchukua hela kumpa. Waliokuwepo wanaelewa. Yeye unaona wewe mwenyewe uko huku unaimba, lakini unashuka sema hapana, no, no. Unaona kile ile solo inapiga kwenye mfupa. Solo inapiga kwenye moyo. Unaona kuna kitu anakitibua, kuna kitu anakitibua. Uwepo wa Mungu ni wa thamani na tunauhitaji. Uwepo wa Mungu lazima tuukumbatie, kwa sababu yako mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha ukawa mkavu ndani ya sekunde moja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusome mstari wa 19 mpaka 22. Mstari wa 19 mpaka 22. Samuel hapo 4 mstari wa 19 mpaka 22.
Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito, karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu, na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha, akazaa, maana utungu wake ulimfikilia.
Sawa. Sawa.
Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama.
Mpaka 22.
Akamwita mtoto Ikabod, akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa.
Huyu mama alijua uwepo wa Mungu unaenda na utukufu wake. Uwepo wa Mungu unaenda na utukufu wake. Sasa uwepo wa Mungu ndani ya mtu una nguvu ya kuachilia kibali na ustawi. Uwepo wa Mungu ndani ya mtu una nguvu ya kuachilia kibali na ustawi. Mwanzo sura 39 na mstari wa 2. Unapombeba Mungu ndani yako, favor is your portion. Mtu anapokuona, ule utiisho alionao Mungu unaanza kutembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 39 na mstari wa 2, naomba tusome 1 2 3.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Sawa. Matendo sura ya 7 na mstari wa 9. Matendo sura ya 7 na mstari wa 9.
Amen.
Tusome.
Wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri.
Sawa. Sawa.
Mungu akawa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Baba anasema wale wazee wetu walipomwonea wivu Yusufu wakamuuza, Mungu akawa pamoja naye. Nisikilize, uwepo wa Mungu kwenye maisha yako unaachilia kibali na unaachilia kustawi. Biblia inatumia neno kustawi, sio kwamba Yusufu ni yeye alifanikiwa akapata fedha akafanya nini pale alipokuwa anafanya kazi, kwa sababu Potifa alikuwa amemwajiri mtu mwenye uwepo wa Mungu, vitu vyake vikaenda, kwa sababu mwenye uwepo wa Mungu popote anapokanyaga, chochote anachogusa, hata akihamia kwako, vitu vyako vinaenda. Kamuulize Laban. Mimi nakwambia ukipata mjakazi ana uwepo wa Mungu, basi tena unalala usingizi. Unampata mdada wa dukani na uwepo wa Mungu, vitu vinaenda, kwa sababu Mungu anamfanikisha yule, ana agano naye, yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu unaleta kibali. Baba inasema katika Mwanzo 39 mstari wa 3, inasema Potifa alivyoona yale yote akamwachia nyumba yake Yusufu ashughulike na vitu vya nyumba yake. Mtu wa Mungu, ndani yako una uwepo wa nini? Mimi usiniambie umeokoka. Kuokoka tu kumkiri Yesu haitoshi. Lazima ubebe uwepo wa Mungu. Lazima ubebe uwepo wa Mungu kama vile sanduku la agano. Wewe ndio sanduku la agano la majira haya, ya kwamba Mungu anakaa ndani yako. Wewe unashangaa unaingia mahali watu wanakukubali from nowhere. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema me I'm not good at this. Nataka nikwambie, unapokuwa na uwepo wa Mungu sio kwamba unadhamiria, ila uwepo wa Mungu unaathiri biashara yako, unaathiri maisha yako, unaathiri kazi zako. Wewe umewahi kuonewa wivu kuliko Yusufu? Nisikilize, hakuna wivu unapenya mtu anapokuwa na Mungu. Hakuna chuki inapenya mtu anapokuwa na Mungu. Nani hajawahi kuchukiwa? Nani hajawahi kusemwa? Beba uwepo wa Mungu. Yusufu walimchukia, wakamuuza, akawa mtumwa, lakini kila Alipoingia utumwani aliingia na Bwana. Alipoingia gerezani aliingia na Bwana. Uwepo wa Mungu ulimtofautisha kati ya watumwa wa Potifa na yeye mtumwa aliyembeba Mungu. Uwepo wa Mungu ulimtofautisha kati ya wagereza wengine na huyu mbakaji aliyebeba uwepo wa Mungu. Haijalishi umekusingizia, haijalishi umefanya kweli, lakini nataka nikwambie uwepo wa Mungu kwenye maisha yako unaondoa kila laana, unaondoa kila ugumu, unaondoa kila kitu ambacho adui amekiweka mbele zako. Tuache kuwa watu wa sababu. Lazima tumbebe Mungu. Wamepasua nazi, unapita na gari, huwezi kujua kila kitu. Mbebe Bwana. Naelewa sawa sawa. Hatuwezi kuomba kila kitu, hatuwezi. Hatuwezi. Unapita njia panda, wenzako wamepasua vitu hapo, wewe ndio unapita hapo. Kwa sababu umebeba uwepo wa Mungu, unategua kila mitego automatic. Automatic. Haleluya. Tunahitaji kubeba uwepo wa Mungu ili kukaa mahali pa ustawi. Jamani, unatakiwa ustawi. Kustawi sio kukua jamani. Kuna matembele yamekua na yamestawi, ni vitu viwili tofauti. Mnanielewa wakulima? Unaweza ukapita bustani ya mtu imestawi, unakuwa kijani. Ukibeba uwepo wa Mungu unazeeka ila uchakai. Umenikatalia. Unazeeka, umri unaenda ila uchakai. Age inaenda lakini uko vile vile. Unastawi. Hujabeba uwepo wa maneno ya wanadamu, kwa sababu kuna makorokoro. Kuna makorokoro ukiweka ndani yako hata ukipika unaunguza. Nakwambia hata ukiongea unakosea. Wewe unashangaa unamsalimia mtu vizuri tu lakini vitu haviendi. Vitu haviendi. Lakini unaweza kuingia mahali umekaa tu hivi, the presence of God. Kila unapoingia ni Mungu ameingia. Kama ukibeba uwepo wa Mungu, kama umebeba uwepo wa Mungu, kila unapoingia ni Mungu ameingia. Kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Mbona nielewe nielewi? Anakaa ndani yako. Unashangaa ukiingia mahali majibu yanapatikana. Ukishauri, ushauri wako unakuwa kama umetoa sheria sasa. Kwa sababu wewe unafikiria wewe ni wewe John umeongea, kumbe ni sauti, kinywa cha Bwana kinasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uwepo wa Mungu ndani ya mtu unakuhakikishia ushindi kwenye kila mazingira. Uwepo wa Mungu ndani ya mtu unakuhakikishia ushindi kwenye kila mazingira. Ukiwa na uwepo wa Mungu, jangwa si jangwa. Kuna mtu mmoja akasema jangwa pekee linalojaa maji ni la Tanzania. Mimi nimeishi pale Fire, kwa hiyo najua jangwani ndio mahali pekee panajaa maji. Lakini jangwa pekee lilotoa maji pia ni jangwa la wana wa Israeli. Hawasomi Biblia. Jangwa pekee, jangwani watu waliishi ambapo walikula, wakanywa, nguo zao hazikuchakaa, viatu vyao havikuchakaa, hawakupigwa na jua, ni wana wa Israeli. Jangwa hilo pekee mwamba ulitoa maji kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni majibu kwenye kila mazingira. Uwepo wa Mungu ni ushindi kwenye kila vita. Unatakiwa uwe na uwepo wa Mungu. Usikubali kujiona tu uko mkavu mkavu mkame mkame unang'ang'ana. No. Lazima hii atmosphere inayokuwa kanisani ndio iwe ndani yako ukiwa kazini. Iwe ndani yako unapokuwa nyumbani. Iwe ndani yako masaa 24. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Samueli wa kwanza sura ya 4. Tusome kwanza Kutoka 33 na mstari wa 15. Kutoka 33 mpaka Kutoka 33 mstari wa 15.
Amen.
Kutoka 33 mstari wa 15. Tumefika watu wa Mungu.
Amen.
Naomba tusome 1 2 3.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Sawa. Musa alijua bila uwepo wa Mungu atashindwa tu. Neno uso inatafsiriwa uwepo. Anasema uwepo wako usipokwenda pamoja na mimi usinichukue. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwenye interview, unaona kabisa uko mkame mkame, unaenda kufanya nini? Hakikisha uko vizuri. Hakikisha ndani yako unauona moto wa Mungu. Hakikisha ndani yako unaziona nguvu za Mungu. Uwepo wa Mungu. Nataka nikwambie ndio majibu ya maisha yako. Isaya sura 43 na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Isaya 43 na mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, E Yakobo, yeye aliyekuumba, E Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Sawa. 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 Sawa.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Kwa sababu gani?
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako, na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniel sura ya 3 na mstari wa 19 mpaka 26. Wana wa Israeli wanaambiwa ya kwamba upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, upitapo katika moto hautateketea. Bwana Yesu asifiwe. Wala mwali wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu akiwa pamoja nawe kila mazingira, sawa sawa na Warumi 8 mstari wa 37 mpaka 39, ya kwamba kila kitu kinageuka na kuwa chema kwa ajili ya faida yako. Kila kitu, hata kiwe kibaya, lazima kitakuwa chema kwa ajili ya faida yako. So Bible sio tu inasema tunapita katika moto ama tunapita katika maji mengi, lakini pia inasema hayo maji hayakugarikishi kwa sababu niko na wewe. Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu najua kupigana vita, nimeua dubu. Anasema kwa sababu Bwana yeye atakuwa pamoja na mimi. Unahitaji uwepo wa Mungu ili mazingira ya jangwa yasiwe jangwa, ili mazingira ya moto yasiwe moto, ili mazingira ya kukosa yasiwe kukosa. Wakati unapita, unapita na Bwana, hauchoki, hauteketei mpaka unatoka. Unamwambia mtu sina hiki, anakushangaa. Unamwambia mtu nimekuwa nikiumwa, anakushangaa. Unamwambia mtu kwamba nimekuwa na mkopo, anakushangaa, kwa sababu wakati una deni ulikuwa na Bwana. Kwa hiyo haukuchakaa wala haukupauka. Wakati unapita kwenye majaribu, Ayubu alipita majaribu mbalimbali, lakini Bwana alikuwa pamoja na yeye. Unahitaji uwepo wa Bwana ili uweze kushinda. Haya sio majira ya kutembea na huruma za wanadamu. Haya ni majira ya kutembea na nguvu, ya kuzitaka nguvu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mpaka mtembee na Roho Mtakatifu, mpaka mtembee na Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna ujasiri kama huna uwepo wa Mungu. Huwezi kushuhudia hata mtoto mdogo kama huna Mungu. Huwezi. Unaogopa, unaogopa, unaonea aibu. Watakuonaje? Mwenye uwepo wa Bwana ni giant. Anaweza kusimama kokote akasema Yesu anaokoa, Yesu anawapenda, kwa sababu si yeye anayeishi bali ni uwepo wa Mungu ndani yake. Kina Shadrach, Meshach na Abednego waliwachukua wakawaingiza katika tanuru la moto. Sio moto wa kiroho, Ni moto kama moto. Na mfalme alisema chocheeni mara 7. Utasoma mwenyewe Danieli 3:19. Chocheeni mara 7. Wakachochea mara ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 7. Waliowashika wale vijana waliojaa uwepo wa Mungu, waliowashika kuwaingiza, moto uliwalamba. Moto uliwalamba, ulikuwa mkali kweli kweli. Alafu wale vijana wameingia, mfalme anasema no, hatukuweka watu, hatukutupa watu watatu mle. Alafu mfalme anapata ufunuo, yule wa nne ni kama mwana wa Mungu. Tulitupa watatu, yule wa nne mbona si mwanadamu? Kumbe wakati wanaingia katika tanuru ya moto, Mungu aliingia nao. Walikuwa pale, moto ulikuwepo ukuwepo, umechochewa mara 7, lakini uwepo wa Mungu unazima kila makali ya moto, kila makali ya moto. Unahitaji uwepo wa Mungu, mtu wa Mungu. Mungu sio hadithi, sio hadithi za zamani. Nilikuwa naambia watu, una duka lako, hakikisha kuna atmosphere ya Mungu hapo ndani. Hakikisha kuna uwepo wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu unajua cha kufanya. Ndio maana penye uwepo wa Mungu unaweza usimwekee mtu mkono na mapepo yakalipuka, kwa sababu uwepo wa Mungu unajua cha kufanya, unajua nini kiondoke na nini kibaki. Wakati Wafilisti wamebeba sanduku la agano, kilichowakuta, tutasoma Samuel wa kwanza sura ya 5 yote. Samuel wa kwanza sura ya 5 yote. Haleluya. Wameiba sanduku lile la agano, wakalichukua wakaliingiza kwenye chumba walichokuwa wamemweka yuko Mungu wao anaitwa Dagon. Walivyoingiza ile sanduku wakaliweka hapo wakafunga. Asubuhi imefika, wanamkuta Dagon ameanguka chini, wakajua ni bahati mbaya. Wakamsimamisha Mungu wao, wakamweka sawa sawa, na sanduku wakaliacha pale. Wakatoka tena, wanarudi asubuhi, Dagon hajaanguka, amevunjika na miguu na mikono. Wakasema sasa tulirejesheni ile sanduku kwa wana wa Israeli. Tulirejesheni ili sanduku kwa wana wa Israeli, linatuathiri, linatuathiri. Walipitia wakati mgumu, wakabidi warudishe sanduku wenyewe kwa watu ambao wanaagana na uwepo wa Mungu, kwa sababu Dagon alikuwa ashavunjika. Sasa Mungu wao ameshavunjika. Ondoka tu ubebe uwepo wa Mungu, uingie kwenye mazingira yoyote, hayakugusi kwa namna yoyote, hayakuwezi kwa namna yoyote, hautaki kuogopa kwa namna yoyote. Hakikisha ndani yako una uwepo wa Mungu. Hakikisha ndani yako Mungu amejaa, ametosha. Yule anasema yawapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, siogopi. Unajua Daudi atakuwa na kila sababu ya kusema ya kwamba mimi siwezi kuogopa bonde la uvuli wa mauti kwa sababu mazingira ya jangwa nimeyazoea. Nimezoea kuua dubu, nimezoea kuua simba. Lakini Daudi anasema uwepo. Anasema uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio ushindi wangu. Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 25. Weka atmosphere, achilia uwepo wa Mungu uko ndani yako. Unaweza kusababisha nyumba nzima ikawa na uwepo wa Mungu. Nyumba nzima ikawa na uwepo wa Mungu. Kwa sababu ndani yetu anakaa na katikati yetu anatembea. Nani anakuja unaachilia hapo? The presence of God inaendelea. Sio watu wanaimba imba tu, watu wanaimba, unaona mtembeo. Naweka hapo. Kwa nyimbo zina nguvu. Watu wakati wanafanya live recording walikuwa wana nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 16 na mstari wa 25 mpaka 27. Wanasemaje?
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Sawa.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Hiyo ndio kosa walilofanya.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza Ndio huo tunasoma.
Mstari wa 27 mmefika?
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila hapa kilichokuwa kimetokea ni mtembeo mkali wa nguvu ya Mungu. Biblia inasema, naomba urudi mstari wa 25. Mstari wa 25. Anasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Kumbuka mazingira ni ya gereza, unaweza usiimbe nyimbo ya sifa bali ukaimba nyimbo ya maelezo. Lakini wao waliimba nyimbo ya sifa. Walimsifu Mungu. Gerezani watu wamekata tamaa, watu wamechoka. Atmosphere ya gerezani hairuhusu mtu kutoka kirahisi kama hana uwepo wa Mungu. Lakini wao kwa sababu walikuwa wanamjua Mungu na walikuwa wamembeba Mungu, wakaanza kurindimisha sifa, ainuliwe Mungu. Paulo na Sila. Sasa wenzao wanawaangalia, wanaona hichi kitu hakina hata majibu. Wameingia tu watu wamekaa, hii haina majibu, hii haitoaji mtu hii. Hii haitoi mtu hii. Lakini Bible inasema na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Mstari wa 26 anasema ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Sio vya kina Paulo tu. Wanashangaa wakati watu wanasifu, wakati watu wanaabudu, wakati hao wanamuomba Bwana, mtu anajishangaa, alikuwa anashangaa amefungwa, anashangaa minyororo inakatika. Kwa sababu ile nyumba paliondolewa kila roho ya kuchoka, paliondolewa kila roho ya gereza, pakaanza kutembea roho wa Bwana. Gereza zima, sio kina Paulo tu, bali na wafungwa wengine, vifungo vyote vililegea, sio kwa sababu nyingine, kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa pale. Yeye anayejua kufungua watu alikuwa pale. Unahitaji uwepo wa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, havikuwa vifungo vya kiroho, vilikuwa minyororo, minyororo kabisa, ile minyororo. Lakini uwepo wa Mungu ushindwe kitu gani? Ndio maana wanasema muujiza unaotokea wakati wa kusifu na kuabudu ni instant healing. Instant healing. Kwa sababu ukiomba Mungu anaagiza malaika, lakini ukisifu Mungu haagizi mtu. Malaika hajawahi kutumwa kuchukua sifa ya mtu yoyote. Hajawahi kutumwa. Yesu aliomba, mwana wa Mungu akatoka kwa Baba. Aliomba mpaka akatoka machozi, majasho ya damu, akapewa angel. Nenda kamtie nguvu malaika. Ukisifu hiyo atmosphere hapo, kwa sababu inasema Mungu anakaa katikati ya sifa za watu wake. Namna mojawapo ya kutunza uwepo wa Mungu ndani yako ni kuishi maisha ya sifa na kuabudu. Maisha ya sifa na kuabudu. Usije ukadharau sifa. Usije ukaona kwamba hatujielewi kumsifu Mungu, hatujielewi kumwabudu Mungu. Namna mojawapo ya kutunza uwepo wa Mungu ndani yako, maisha ya sifa na kuabudu. Unasifu kinyume na kinachoendelea. Unaanza kuimba Bwana ameniona, na hamna kitu kinaendelea. Unaanza kuimba opposite. Umetenda mema, hey Yesu, ndio maana mimi ninalitukuza jina lako Baba. Kwa imani tuko hapa. Haleluya. Nasema haleluya. Sifa hatusubiri kuja kanisani. Tukija hapa tuna connect. Yani tuna connect. Mimi nikija hapa sianze najitakasa baba mimi nikija nikishasimama tu hapo naunga, maana nilikuwa niko ibadani. Mimi nilikuwa ibadani, si kutoka. Kwa hiyo nikiingia hapa sio swala ya kwamba ndio naanza praise mpaka wanivute. Mpaka wanivute wanitoe nyumbani. Maana unaweza kawa hapa ni rahisi mwili wako kuwa sehemu yoyote, lakini sio akili yako. Ni rahisi Mwili wako kuwa popote, lakini huku ndani unaweza kuwa hakupo hapo. Kwa mimi nikiingia kanisani, hapo hapo dakika 2 ni nyingi mno mno mno. Mimi siishi mapokeo yoyote. Nilikuwa ibadani, ibada ilikuwa inaendelea ndani yangu. Kwa hiyo nikiingia hapa na wakuta watu wanaomba, dakika naunganisha, asante Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Nimewakuta wanasifu nini, naingia hapo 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 hapo, kwa sababu sijawahi kutoka uweponi. Hautaki utoke uweponi. Na ndio maana watu waliookoka wakisema wanatoka kwenye uwepo wa Mungu, ndio maana unakuta kazi haziendi, vitu haviendi. Ukiwa kanisani unaona kama unaamini, ukitoka vitu vinakugomea. Lazima utembee na uwepo wa Mungu 24/7, 24/7. Hujui kuimba? So, okay. Pastor Winnie anasema tuimbe, mimi sijui kuimba. Weka watu wameimba. Kuna watu wameimba hapo, vitu vinaeleweka. Unaweka mimi na praise and worship songs kwenye tablet yangu za kutosha. Sitaki makorokoro mimi. Na naweka sauti hiyo, lazima uzime redio yako. Mimi na spika yangu. Natembea nayo spika. Yaani pochi yangu ina spika. Umeelewa? Popote najiconnect. Popote naweza kufanya chochote muda wowote. Nina vifaa vyangu vya kuseti atmosphere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Namna mojawapo ya kuweka nguvu ndani yako ni kuwa mtu wa sifa na kuabudu. Sifa na kuabudu, utashangaa uwepo wa magonjwa unaondoka. Mimi niliwahi kuambia nimepona pumu, sijawekewa mkono na mtu hata huyu. Mimi mwenyewe sijui iliondoka saa ngapi. Sijui iliondoka saa ngapi. Mimi najua sina. Lakini sijai kuombewa na sikuwahi kumwambia mtu kwanza. Ila sina atmosphere ambao wanaiset. Yaani mimi speaker nabandika bafuni, nabandika. Kwanza natembea nayo, baba anajua. Anaambia punguza tu sauti mtumishi, punguza. Uweze kusikia sauti ya chini, yani ndio sisikii. Sauti ya chini sisikii. Siwezi kabisa sauti ya chini. Nimeshindwa. Najaribisha. Nataka sauti kwa sababu kuna sauti nyingi ndani. Hii ya nje naipiga wewe kubwa. Hii ya nje ni athiri hadi ndani. Kuna wakati unasikiliza hivi worship tu unaingia kuomba. Automatic. Sasa mtu wa Mungu unamsikiliza sijui nani, mimi sitaki kutaja majina ya watu. Na umeokoka kweli, uwepo wa Mungu unauweza. Wewe unalala nyimbo ya mapenzi, umeokoka kweli kijana wewe? Naongea hapa. Wewe unashangaa majini mahaba yametoka wapi? Wewe unalala nyimbo gani hiyo? Weka uwepo wa Mungu usiku umelala. Washa redio, usingizi wenyewe upo tu automatic. Mimi naweka maombi. Kitu kinalia hiki, maombi yanangurumisha hivi. Sisi tushazoea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unalala nakupenda, nakupenda. Una mchumba, hujatolewa posa, hujawahi kuoa mtu yoyote. Kweli unashangaa. Wewe unashangaa uje kanisani, nyimbo ya kwanza bado huja connect. Nyimbo ya pili huja connect. Nyimbo ya tatu ibisa leader aanze kukuita, aanze kukuita, akutoe kwenye ile nyimbo, akutoe kule mpaka aje kukufikisha huko. Unashangaa mpaka ibada inaisha ndo kidogo umeanza, yeye ndo kila kitu kimeanza kuingia. Wewe unalala tu na holy, holy are you Lord God oh my. Umelala, wanakuja kukuloga nakuta holy is your name, holy is your name, you are holy. Mimi nakwambia hizo ndo siri za ufalme, hizo ndo kodi za ufalme. Yaani unashangaa unaamka na moyo wenye changamko. Unajiuliza mbona nimeamka nimechangamka ni nini? Yaani wewe, wakati umelala roho yako haikulala, ilikuwa ina worship. Roho ya mtu hailali. Roho ya mtu haizimi. Unapoweka worship song, mwili wako unalala, roho yako inaabudu usiku kucha. Usiku kucha. Unaamka asubuhi na moyo wenye raha. Unaamka asubuhi na nguvu. Kumbe ulikuwa unaabudu usiku kucha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuzidiwa akili na Paulo na Sila Bwana. Hatuwezi. Wewe unapitia gereza gani? Anza kusifu. Wamekupa taarifa gani? Anza kusifu. Anza kuliazimisha jina la Bwana. Achilia nguvu ndani yako. Roho yako na inuke. Bwana Yesu asifiwe. Utaona unachomoka kirahisi. Simple. Nimeshawakataza. So unapitia mambo magumu unaanza kutafuta nyimbo fulani za kukuingiza. Sitaki kuimba nyimbo za watu mimi. Anza kuimba nyimbo sijui nini ha? Tafuta nyimbo fulani ambayo inakupeleka kabisa kulia. Kwa nini? Unaweka uwepo gani ndani yako? Weka nyimbo ya nguvu. Acha kuweka nyimbo hizo. Mnazielewa. Acha kuweka hizo nyimbo za acha hizo. Unapitia nini? Hao hawajakutungia wewe, wamejitungia wao. Wamejitungia wao, waache walipita wao. Sisi tunasifu. Sifa ndio inatutoa. Haleluya. Nasema haleluya. Namna nyingine ya kuweza kutunza uwepo wa Mungu ndani yako ni kuwa na kiu na Mungu. Kiu na Mungu. Nakwenda kumalizia. Kiu, unajua kiu? Nimewahi kushika kiu zamani sana. Zamani sana. Siku hizi na access ya maji. Nimewahi kushikwa na kiu darasa la pili. Nilishikwa na kiu. Achana ile watoto wakishikwa kiu mmoja wote wanataka maji. Hapana. Darasani mama anafundisha simuelewi. Simuelewi. Ilibidi tu niamke nimwambie mwalimu, kiu kimenibana, naomba nikanywe maji. Mwalimu alinielewa akaniruhusu nitoke. Kiu na Mungu inasababisha atmosphere ndani yako inakuwa imejaa Mungu. Mtu anayesikia kiu hataki chakula. Mimi nafikiri njaa na kiu ni vitu viwili tofauti sana. Tofauti sana. Kiu inataharakisha. Alafu kiu ya maji sio kiu ya soda. Hata kama ni mpenzi sana wa kinywaji fulani, wa juice, ukishakuwa na kiu ni mpaka maji. Ni mpaka maji upewe. Anza kudevelop kiu ya Mungu. Siongelee kiu ya kitu cha Mungu, kiu ya Mungu mwenyewe. Nataka tusome huu mstari. Mstari wa mwisho. Tuendelee wakati mwingine Bwana akitupa nafasi. Yohana sura ya 14 na mstari wa 23. Yohana sura ya 14 na mstari wa 23.
Amen.
Kiu ya Mungu. Naomba tusome.
Yesu akajibu akamwambia, Mtu akinipenda atalishika.
Sawa. Sawa, cha kwanza mtu akifanyaje?
Mtu akinipenda.
Cha kwanza mtu akifanyaje?
Akinipenda.
Mtu akinipenda.
Atalishika neno langu.
Sawa.
Na Baba yangu atampenda.
Sawa.
Nasi tutakuja kwake.
Sawa.
Na kufanya makao kwake.
Bwana Yesu asifiwe. So lazima utengeneze ndani yako kiu na Mungu. Kiu ya neno. Sasa utalishika neno gani ambalo ulijui? Ukikubali kusomewa neno la Mungu bila kusoma mwenyewe ni hatari. Na ndio maana mnaambiwa kwamba Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Mungu hajasema wewe huna kitu cha kumsaidia Mungu. Yeye anasema anajishughulisha sana na mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Weka kiu na Mungu. Kiu ya neno. Nenda kasome Zaburi yote, ni ndefu, ni kitabu kirefu ya Biblia. Kasome Zaburi yote, yaangalie maisha ya Daudi. Kumbuka Daudi ndio mtu ambaye Mungu amedea kumwambia kwamba nimemuona Daudi mwana wa Yese anayeupendeza moyo wangu, anayeweza kufanya mapenzi yangu yote. Daudi alikuwa na kiu ya Mungu, kama si mfalme, kama hajui kupigana, kama si chochote, alikuwa anamtaka Mungu wakati wote. So lazima udevelop kiu ya neno, kiu ya neno ndani yako. Unajua kuna watu wana kiu ya kuimba, hawana kiu ya Mungu. Siongelee hiyo. Una kiu ya kuhubiri, una kiu ya Mungu.
Lazima udevelop kiu ya Mungu. Unamtaka Mungu, mambo ya Mungu, nataka neno la Mungu, nataka ibada. Ibada unaisubiri kama chakula. Hivi Alhamisi haifiki, hivi Jumatatu haifiki nikaombe, hivi Jumapili haifiki. Una kiu. Na kuna wakati unajikuta hata ukila chakula ushibi, ukinywa maji ushibi, ukienda sehemu yote ushibi, kumbe kuna gap humu ndani. Kuna nafasi iko wazi ambayo yenyewe inataka kushibishwa Mungu. Daudi anasema nishibishwe na uso wako, nikiamka nishibishwe na uso wako. Daudi anasema nitaamka kabla ya asubuhi. Yaani anamtaka Mungu. Daudi ana maneno. Daudi ana maneno. Ana maneno ambayo anamwambia Mungu. Ndio hii tunaimba hapa, baba alikataza kuimba, anasema kama ayala atafutapo maji ya nini? Ya mto, ndivyo na nini? Nafsi yangu inakutamani. Ayala mwenyewe akitafuta maji ya mto, kabla hajayanywa anaingia kwanza anayaoga. Akiona maji anachanganyikiwa. Ayala anachanganyikiwa. Lakini sasa sisi tumezoea kuimba nyimbo hizi. Nikawa naambia praise. Hivi unaimbaje unashuka chini umesimama? Eh? Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu na kusujudu, we bow down and worship Yahweh. Sababu tumezoea tu kuimba vitu ambavyo hatumaanishi. Tunakuinamia sijui ni mtu hata hapa pindi. Hapa pindi. Hata kufanya hivi hapindi, yani hapa pindi. Kuna mtu macho hayafungi, kiuno hakipindi, miguu haikunji, magoti mikono hainuki. It's not a joke. Hakuna ugentleman. Daudi alisema mke wake anamwambia, mume wangu, anamkimbilia. Mbona unajifunua mambo ya wasichana? Anambia wasichana wako wapi? Mimi nimeona sanduku la agano. Umeona wasichana? Kumbe umeona wasichana? Mimi nimeona sanduku la agano. Mimi nasherehekea mbele ya Mungu wangu aliyenifanya niwe mfalme. Wewe mwanamke, baba yako ndo Sauli. Mimi baba yangu alinipeleka nikachunge. Baba yangu mimi alivyoniona hivi akasema porini, nenda kachunge kondoo zangu, nenda kachunge. Mke wangu aliyenitoa porini ni Bwana. Nikiona lisanduku la agano nasahau kama ni mfalme, nasahau kama ni mume wa mtu, yani nasahau heshima, nasahau kila kitu. Anaanza kucheza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ndio hiyo, una kiu na praise and worship. Yaani ukikutana nayo unafakamia, unafakamia. Usubiri kuhamasisha. Unamhamasishaje mwenye kiu? Unamhamasishaje mwenye kiu kwamba kunywa maji? Kuna watu wana kiu wanamaliza jagi. Hujawahi kumwona mtu ana kiu? Anaweza hadi jagi zima. Kiu. Kwa sababu una kiu na Mungu. Kikamata Biblia hivi, umeanza Yohana. Jana nilitoa pale vitabu vya kusoma jana. Yaani wewe hiyo Yohana hiyo, wiki moja ushapiga Yohana, ushapiga ushaenda Matendo ya Mitume umeingia. Ni kiu, nisikilize. Haijalishi maji ni mengi kiasi gani, kila mtu anakunywa kutokana na kiu yake. Unamwona mtu analia kwenye uwepo wa Bwana, kiu, sio matatizo, kiu, shauku, anataka kushibishwa na Bwana. Leo very bad, unaenda kwenye ibada ya gharama ya kusifu na kuabudu, kila mtu wa, wa, wa! Kila mtu anachukua, kila mtu anachukua. Yaani kuna kamera ambayo mtaikuta, huyu ana rekodi official mtaikuta, lakini watu wanaacha ile nguvu yote inapita, inapita. Yeye anarekodi kitu ambacho hata kuja kukiangalia. Hata kuja kukiangalia. Sasa mtu ana kiu. Lakini kuna mtu ana kiu. Mimi ni kwa maisha yangu yote huwa napenda kukaa mbele. Sipendi kutekewa. Sipendi kutekewa kabisa. Nataka nikae mbele nifanye cha kwangu. Kuna mtu nikimwangalia nikazima nikajishtukia. Ni mbele mimi ndio wa kwanza. Mimi nataka niwe wa kwanza ili wewe ndio unishangae, ana nini?
Atakuwa na shida gani? Sitaki wewe mbele yangu nianze kusema au niko nachangamka sana. Kiu. Una kiu ya kuomba kiasi kwamba unasema Jumatatu ifike nikakate kiu ya kuomba na watu wote. Yaani ukija hapa unaomba, unaomba. Geukia jirani yako mwambie kiu na Mungu ni mtaji. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Wewe kuwa na kiu na Mungu tu, uone maajabu yatakayoambatana na wewe.